Majibu hakuna, hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina,
Sina o, sina o, jina lako nalo.
Uwepo wako ndo ulikuwa wangu uzima, naona giza kimya cha itaniuma, wema yoyoyo nakumisi.
Yeah, what's up, mambo vipi? Asante na shukrani za dhati kwa kuendelea kuitazama Hot Chamber TV kupitia YouTube. Unaandika Hot Chamber TV. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata updates na habari zote zinazoweza kutrend ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Go by the name of CHAPO 95 Chapo 95 and this is Hot Chamber TV. Bwana, katika habari ambazo zinaendelea kutrend hivi mjini ni kwamba Wema Isaac Sepetu haishiwi kumchokonoa Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, Wasafi TV na Wasafi FM, bila kusahau Wasafi Classic Baby ama WCB as music label. Je, unataka kufahamu superstar huyo mwanadada Wema Isaac Sepetu amefanya nini? Basi endelea kufuatilia story. Story iko hivi: Isaac Sepetu Wema baada ya kuachia dokumentari yake ikielezea maisha ya uhalisia yaliyopita katika historia ya maisha yake, aligusia jambo moja kwamba yeye ni Team Kiba kindakindaki, yani anampenda sana Ali Salehe Kiba, mzee wa ye baba, anampenda sana. Though yeye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, hakuacha kumwambia bwana Diamond Platnumz kwamba yeye anampenda Ali Salehe Kiba, na alimsupport Diamond Platnumz kwa sababu walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ambao wengi walitazamia kuwa Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Sepetu one day watakuwa baba na mama ama watakuwa mke na mume wa familia ya bwana Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Nasib Abdul, lakini jina maarufu zaidi Dangote ama Diamond Platnumz. Miaka na miezi ikasogea baada ya sapoti zao za hapa na pale, lakini wakaja wakatokea wakatengana, so na maisha mengine pia yakabidi yaendelee. Kwanza baada ya kuachana wakawa hawasapotiani kwenye kazi, hawapostiani, hawajuani hata kusalimiana, ikawa bonge la issue. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda wakasolve out. Wema akawa anamsupport Diamond kwa baadhi ya event na Diamond pia akawa na support Wema Isaac Sepetu kwenye baadhi ya event. So maisha pia yakaendelea. Hii ikaonyesha ni jinsi gani wao kama wao wamekuwa na wameamua kubadilika kwenye maisha ya kuishi ya kila siku. Watu wengi tukaamini kwamba wao wamebadilika, so maisha lazima yaendelee. So Wema Isaac Sepetu baada ya kuachia hiyo documentary yake ambayo ilikuwa inapatikana kwenye Wema app, ukiingia Play Store utaikuta kule na ukaona movie zake, lakini
Pima majibu hakuna, hata ngoma sina,
Sina o,
pia maisha yake ya uhalisia
presha sina,
sina o,
kupitia Wema app.
ugonjwa sina,
So utajifunza pia vitu vingi.
jina lako nalo.
uwepo wako ndo ulikuwa wangu uzima, naona giza kimya cha itaniuma, wema yoyoyo nakumisi.
Lakini ameenda mbali zaidi Wema Isaac Sepetu baada ya kuamua kuachia video ambayo ikimuonyesha yeye akiwa anaimba na anaperform ngoma ya Ali Salehe Kiba, na miongoni mwa mistari ambayo amejaribu kuimba na watu wakaichukua moja kwa moja na kureflect kwamba hii imemlenga Diamond Platnumz kutokana na kipande ambacho Ali Salehe Kiba anaonekana ama kwenye nyimbo yake anasikika akiimba kwamba amepima na ameonekana kwamba ngoma hana wala tatizo lolote hana, ila jina lake analo. So hii imechukua moja kati ya mistari ambayo huenda Wema Isaac Sepetu ameamua kumdedicate mpenzi wake Diamond Platnumz kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaishi vizuri, wanapendana na walikuwa wakisapotiana katika majukwaa mbalimbali. Ikumbuke kwamba hata kipindi kile Diamond Platnumz anavunja rekodi ya kuchukua tuzo nyingi kwenye Kilimanjaro Music Awards, basi walikuwa wamepanda na Wema Isaac Sepetu, na miongoni mwa tuzo pia alitunukiwa ama mtu alimkabidhi tuzo hizo alikuwa ni Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo watu pia wamereflect na kusema kwamba Wema Isaac Sepetu huenda ametumia nyimbo ya Ali Salehe Kiba kumdedicate Diamond Platnumz na kumwambia kwamba yeye jina lake analo, lakini ameshakwenda hospitali, amepima, matatizo hana, ugonjwa hana, ukimwi hana na vitu vingine vyote hana, lakini jina la bwana Diamond Platnumz watu wanahisi lakini kwamba bado lipo kwenye kichwa cha Wema Isaac Sepetu. So unaweza ukapitia pia kwenye Wema app ukapata hizo story zote. Lakini kwa upande wa bwana Diamond Platnumz hivi sasa bado yuko busy sana, hususan kwenye mahusiano yake, ukizingatia sasa hizi imetokea skendo kwamba anatoka na Tess Chocolate ambaye alikuwa ni baby mama wa Aslay, lakini pia inasemekana kwamba amempatia ujauzito, so huenda pia Diamond akawa baba wa mtoto mwingine kupitia Tess Chocolate kama story zitakuwa kweli. Lakini wanasema ushemeji huwa haufi ama uwifi huwa haufi. Kwa upande wa Esma Platnumz ambaye ni dada Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ambaye ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz ambao walifanikiwa kupata mtoto ambaye anafahamika kama Dylan, pia ilionekana kwamba wana urafiki wa karibu zaidi na mwanadada Esma Platnumz. Yani Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto wameurudisha ule wifi kindakindaki. So hii ikawa shock ama ikawashtua watu wengi na wakahisi kwamba huenda Diamond Platnumz amerejesha nguvu zake kwenye mapenzi, ukizingatia kuna EP ya Donatella ambayo ilikuwa inafanyika kule Nairobi. Diamond alifanyia promotion, lakini siku ya event haikuwekwa wazi zaidi nini kilimfanya Diamond asafiri kutoka Nairobi kuja TZ.
Majibu hakuna, hata ngoma sina,
So katika
Sina o,
presha sina,
nyepenyepe walikuwa wanasema kwamba alikuja kuonana na Hamisa
sina o,
ugonjwa sina,
Mobetto kwamba Dylan alikuwa anaumwa, lakini wengine wakasema wakahusisha
jina lako nalo.
uwepo wako ndo ulikuwa wangu uzima, naona kiza kimya cha itaniuma wema yoyoyo nakumisi
kwamba Diamond Platnumz ali take a flight from Nairobi to Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuhave fun na familia yake. Lakini moja kati ya post ambazo ziliwashtusha watu wengi ni kwamba Mama Dangote aliposti kitu ambacho watu wengi kiliwashangaza kwa sababu mwanaye alikuwa katika kumsupport mpenzi wake ambaye amefanikiwa kumletea Naseeb Junior. So lakini ile posti pia ilijaribu kuunganishwa na story nyingine ambazo zilijaribu kumlenga bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB kwamba yupo katika mahusiano na watu wengine tofauti na Tanasha Donna. Story zikaenda far beyond ama far zaidi kwa sababu Tanasha baada ya kutoka kwenye event yake ilimchukua siku nyingi kuendelea kuisupport kazi yake, kuendelea kuposti kazi zake zile za EP, alistaki kidogo, na hii ikawa shock watu na watu wa mitandao wakagesi kwamba Tanasha ameumizwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuondoka kimya kimya ama kuweza kuondoka katika event ya kuachia EP yake ambayo ameshirikisha tofauti tofauti, na miongoni mwa collab ambazo amefanikiwa kuzifanya ni pamoja na ngoma aliyomshirikisha Mbosso kutoka record label ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa hizi story ambazo nimejaribu kuwekea Wema Isaac Sepetu versus Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz versus Hamisa Mobetto, alafu pamoja na Tanasha Donna with Diamond Platnumz, lakini pia na Hamisa Mobetto with Esma Platnumz ambao moja kwa moja wamekuwa wakionekana na uwifi wa karibu zaidi wa hivi karibuni, ukizingatia wao uwifi wao hauwezi ukafa, lakini huenda mahusiano ya bwana Diamond Platnumz yanaweza yakarudi kwa siku za hivi karibuni. I wanna tell you that kwamba endelea kutusupport kupitia Hot Chamber TV. Hakikisha unaacha comment yako baada ya kutazama video kwa kila video ambayo inakuwa inadondoka hapo, lakini jambo kubwa usisahau kulike kwa sababu hii inaonyesha uhai katika kazi yetu, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu na kuja kwa jina la Hot Chamber TV, na jina langu ni CHAPO95, the Komi Chapo 95. Usisahau kuwa wa kwanza kutazama kila habari. Sign out, enjoy the news.
pima majibu hakuna, hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina,
Sina o, sina o, jina lako nalo.